Hivyo vyombo vinavyoitwa vya usalama vinavyodili na intelijensia vikitaka kumsaidia rais, si umenipata? Vikitaka kumsaidia rais, hivyo vyombo visiruhusu wanasiasa wanaomsifu na kumwabudu rais, kwa sababu rais atakuwa wa hao watoa sifa na sio wananchi ambao hawatoi sifa. Ukiangalia sasa hivi, ukistudy political psychology ya nchi yetu, ukizunguka tu ukafanya wewe mwenyewe personal analysis, rais sio wa wananchi, ni wa watu wanaomsifu. Watu wanaomsifu kwa sababu gani wanamsifu? Wanataka kula
Na nafasi.
Na nafasi. Watamsifu kwenye chama, watamsifu kwenye bunge. Sasa ukistudy nature ya Watanzania, hawataki mtu wanayelazimishwa kumsifu
Wamsifu wao wenyewe.
au wanaoshawishiwa kumsifu. Nature ya Watanzania walivyo, ukiwastudy, ukianzia Mara mpaka Mtwara, ukianzia Mara mpaka Mtwara, wanataka wamsifu mtu wao wao wenyewe.
mpaka Mtwara,
Don't train them to praise somebody. Sasa ukiangalia political psychology sasa hivi, si umenipata? Hicho kikundi cha watu kinatumika kutrain citizens to praise somebody.
Kuna mwanasiasa mmoja
Mwisho wa siku unakuta kuna loophole katikati. Rais anaweza kaa anafanya mambo yake mema na mazuri, lakini wale wanaoinfluence watu kumsifu ndio wanamharibia.
Ya raia,
Mazuri yakiingia ndani ya mioyo ya raia, watamsifu wao wenyewe, sio wabunge, sio wasanii.
sio wabunge wala.
Ndio maana mi nimewahi kuuliza mara nyingi, nadhani hata last time nilikuambia kwamba nchi za wenzetu kama China, chama chao kile cha komunisti kinavyokutana kwenye mkutano wake, watu wanaenda kwenye kile chama nani ule mkutano, wanaopewa kipaumbele ni intellectuals, ndio wanaenda pale na watu wanao run industries, sio wasanii.
Okay.
Wasanii wengi nchini ni amateurs, wanaenda pale sababu ya njaa. Nasikia msanii anasema mama yangu ni rais.
Hapo sasa.
Msanii huyo ana influence watu, si umenipata? Lakini nchi hii tuta entertain mpaka lini? Yaani tutaiburudisha mpaka lini? Kuna wakati inatakiwa nchi hii watu waanze kutumia akili zao kuishi, lakini sisi tunatumia waburudishaji kuburudisha wananchi wafuatilie mambo yetu ya nchi. No, kuna wakati inatakiwa tutumie watu wenye akili timamu wafanye wananchi watumie akili timamu kusolve mambo ya nchi yao.